J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Yes, tuko na wadau wa soka hapa wana Simba kutoka kijiwe cha Mwembe Simba, na tunapiga story kuhusu kile ambacho kinachoendelea kwenye michezo hivi sasa, kuhusu Simba Sports Club na mpira wa Tanzania kiujumla. Habari yako bwana?
Safi bana, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunipa tena pumzi, kwa kunyamsha tena leo.
Shwari kabisa. Sawa sawa. Pole kwa msiba.
Nishapoa ndugu yangu. Nirudi salama salimini. Tupo kule kudumu kuzungumza Simba yetu.
Sawa sawa. Kinachoendelea hivi sasa bwana, tunaona kwenye soka mambo yamekuwa mengi sana. CAF Champions League inaendelea, lakini pia Simba Sports Club mnatarajia mechi hapo mbeleni, Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia mnatarajia mechi za shirikisho barani Afrika. Tathmini yako tukianzia kwa Simba Sports Club, tukiona mshambuliaji mpya ameletwa, ni ipi kwenye kikosi?
Mimi napongeza viongozi wangu, benchi zima la ufundi lazima uliunge mkono kwa kuleta striker mwingine Ateba kutoka USA Mkameruni. Wenzetu hapa Mponda sababu Januari tarehe 21 mwezi wa kwanza Yanga pana mhitaji Ateba, wakamkosa akaenda USA. Leo hii kaja Simba wanasema na goli moja. So rekodi ya kumjadili striker. Umjadili akiwa uwanjani. Anaweza akatoa ligi ya goli moja, akaja hapa kamfungaji bora. Kwa hiyo hiyo ni vitu vya kawaida vitokeaga.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa. Lakini vipi tathmini ya kikosi? Mechi kadhaa amecheza hapa Simba Sports Club, unaona improvement yoyote?
Simba inazidi kucheza mechi, inazidi kubadilika. Inazidi kupata fitness na muunganiko unapatikana kila anacheza mechi. Sababu wanacheza mechi kule tatu Misri, kuna Ismailia, wakaja Simba Day, wakaja siku wananchi, wakaja na mechi ya Tabora. Kwa hiyo timu inazidi kuimarika. Kadri inavyocheza, unapopata mechi inaimarika.
Sawa sawa. Watu wanasema pengo la namba 10 linaonekana pale, hata kama mnaleta mshambuliaji wa kati, lakini bado kuna pengo la namba 10, unaona?
Si kweli, sababu kama unaona Awesu Awesu anikumbusha Shani Rashidi na Muni Kazimoto Sebana, uchezaji wake kaiziba pengo namba 10. Tunaona juzi alivyoingia, alivyoumia Joshua Muntari, akaingia Awesu Awesu, akaiziba pengo lile. Alikuonekana kabisa kama kuna pengo namba 10. Na unaona achuka chini mpaka namba 6, anapeka timu ya shambulizi, timu ina muunganiko. Mimi siona kama pengo namba 10 hakuna, siaona. Ni utashi wa watu tu wasiojua mpira. Mpira waangalia hapa, mpira waangalia kwa kifupi. Lazima mpira waangalie kwa mono mpana.
Wiki hii weekend ya kesho, watani wenu wana mechi dhidi ya Vitalo ya marudiano ambayo anachezwa Azam Complex Chamazi. Leo wana press conference kujiandaa na mchezo huo. Kwanza kuna issue ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii. Press conference inafanyika makao makuu ya klabu yao Young Africans pale. Wanasema CAF wameridhia press conference ifanyike pale. Wanajivunia klabu namba 1 yenye ukumbi wa kufanya press conference ya maandalizi mchezo wa CAF. Hilo unaliona?
Wenzetu wanapenda kujiproud vitu vingi. Juzi kasema msemaji wao wanafanya uzinduzi tarehe 24 ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa izinduliwi. Ishazinduliwa siku nyingi sana kabla mimi sijazaliwa. Wanakuzindua nini? Izindua kitu kipya, nguo mpya unanunua unazindua. Sasa ligi ya mabingwa ishaanza siku nyingi. Sasa wanazindua ni mwezi wa 9, wakubwa National Rally, timu 10 bora top 10 wanacheza mwezi wa 9. Watoto wanacheza kesho ndio wanaanza kucheza chekechea. Sasa wanazindua nini?
Kwa hiyo hili Yanga wanamaanisha nini?
Wao si bado washamba kwa kama ni wakubwa, ana ukubwa gani? Ukubwa kwa nafasi ya ngapi? Simba kwa nafasi ya 7 ndio wanaanzia raundi ya pili. Raundi ya pili wanaanza Simba akiwa na wakubwa wenzake, bingwa mtetezi na bingwa shirikisho, wanaanzia mwezi wa 9. Ndio ligi ya mabingwa inaanza rasmi hapo. Unacheza mechi moja unaingia makundi. Wasawa wanacheza mechi 2 kwa 4, wapi na wapi? Hakuna cha uzinduzi. Wanajiproud tu bado, bado, bado sana. Watasubiri sana miaka 100.
Unahisi kwa nini wanamaanisha uzinduzi? Nini anataka kukifanya?
Wao wataka kuiga kama una Africa Football League. Kitu kipya kazindua Oncha Mkapa, Simba kakizindua. Kwa wao unaiga nini sasa?
Nakuuliza swali, wewe unaiga nini? Ununue nguo mpya na unaizindua kama leo. Jezi mpya na vaa siku ya Simba Day, siku ya wananchi. Ndio kitu kipya. Sasa ligi ya mabingwa, bingwa tayari anajulikana national kachua mara 14. Wao wanazindua nini? Kujifurahi. Yaani wao hapa kujiproud, kuonekana kama wao wakubwa, sio wakubwa. Bado sana watasubiri sana. Watasubiri sana sana. Watasubiri sana miaka milele. Mpaka afufuke Nyerere.
Na kwa malengo ambayo yani kwa kikosi chao ambacho wamekisajili, mashabiki wanasema wao kufika fainali kwao haitakuwa bahati mbaya ya CAF Champions League msimu huu.
Ndoto kwanza waanze kufika nusu, utafute nusu finali au robo finali, uitafute. Sababu ushinde mechi mtoto pendisa nyumbani, 9 uje nini? So she so dogo ufanye kazi. Sababu watu vyuma viko ligi ya mabingwa, usegemee katoka Simba na hamna vyuma, vyuma vipo. Kule kuna Raja, kuna Mamelodi, kuna Esperance, Siabozidadi. Sio Belouizdad mpiga golini kwa Mkapa, sio huyo ule kasajili wachezaji wa maana. Kuna National Rally, kuna Esperance ya Tunisia, kuna watu vyuma vya maana sana. Yasegemee. Mimi juzi nimahidi mtu hapa kama jana akiingia finali kichwa kombe, nauza shamba langu la Vikindu. Nauza shamba langu ayo kwa milioni 5. Kama akiingia finali ligi ya mabingwa nampa milioni 5. Bora ale nje.
Sawa.
Kama Yanga akiingia finali, mimi nauza kiwanja changu cha Msongola. Nauza kiwanja changu cha Msongola. Unasema bana Babu Ali, nauza kiwanja changu cha Msongola, nyumba bado ipo kule renta tu. Naiuza nyumba milioni 5 kadira Yanga kama ikiingia finali.
Bwana.
Nauza nyumba yangu sasa. Nauza nyumba yangu Msongola pale, Tenkini pale. Kwa Mzee Hasani ndio jirani yangu. Nauza nyumba ile kadira Yanga kama ikiingia finali. Sio mdomoni, finali sio mdomoni.
Wanasema kwamba hao wanaocheza nao kwanza ndio level zao, sio hapa Bongo.
Msemaji mkuu wa vita la Burundi kasema hivi. Anaijua Simba, kazungumza siku akiwa Chamazi, naijua Simba, sijui Yanga. Ambaye wakubwa anaanzia mwezi wa 9, we mtoto, we kama mimi. Na mnukuu jwe msemaji wa vita la Burundi, ule mwana mama. Wewe una uwezo kama mimi, uwezo wako. Mimi kama mimi tu. Chekechea. Simba anaanzia mwezi wa 9 huko na wakubwa, wewe sio mkubwa kama mimi tu. Sasa unajitamba nini? Eti goli 4 ndogo. Ushukuru kupata goli 4, watu wanatoka bila bila. Sababu goli 4 za kununua za mipango. Kesho asema atampiga goli 6 za kununua.
Kwamba Vita leo wameuza matokeo.
Asa mtu ana uwanja ya kucheza nyumbani huu mwaka wa 3 unakuchezea nyumbani kwa Mkapa kila mwaka Tanzania. Wewe unaona wapi? Mbona Simba bati, mbona Simba pati? Bati hiyo. Ampe Simba uone. Ukisikia mpaka Wasafi Simba kabebwa. Yanga mbona Wasafi mbona zungumzi? Ona saa hii tu huu mwaka wa 3 Yanga, mwaka wa kwanza nyumbani, mwaka wa pili nyumbani, huu juzi ni mwaka wa 3.
Unahisi CAF wanawapendelea labda Yanga?
Yeye kulingana na timu anakutana nazo, yeye si mtoto mwenzake. She Simba anatafuta degree juu.
Ndio CAF wanaopanga.
Hakuna. Simba anatafuta shahada ya professor PhD. Manake Simba anatafuta aingie nusu finali ligi ya mabingwa shirikisho. Akiingia nusu finali Simba anakuchua mwali ule. Uwezo Simba nao. Simba kajipanga. Simba kajipanga miaka 10. Mo alisema na mnukuu tajiri Mo shikamo. Nataka nifikishe historia. Hata nikifa duniani niwachie kumbukumbu. Tunaanza mazoezi kule Bunju official na original. Niwachie Simba nafasi ya top 10 na kweli tunayo sasa hivi. Tuko nafasi ya 7. Hapa anaitafuta nafasi ya pili. Ona akaipata msimu huu. Tukaipata nafasi ya pili. Yanga hizi atakaa miaka 100 kuipata nafasi ya pili au ya 7. Hata edit sana Yanga ya 3, Yanga nini? Hata edit. Simba edit, wene mpira ujuzi katoa. Simba ni ya 7 wene mpira wao. Kule 10 bora Simba ipo, Yanga ipo, hata ukimgugu au mkuti Yanga.
Wanasema wakimaliza ligi ya mabingwa hii watakuwa tayari wako katika 10 bora.
Hakuna, never, never. Au mkuti. Daba Simba kose miaka 3 mfululizo. Yeye ndio atapata nafasi ya 3 ya 7. Afikisha pointi 39. Kuzipata ni ngumu, ufanye kazi. Kwanza hapa hata makundi hapo utafute pointi 9 hapa ni ngumu. Utafute pointi 9 ni ngumu bwali wewe. Fanye kazi kubwa sana. Utafute pointi 9 ni ngumu sana, ufanye kazi.
Kauli ya Engineer Hersi aliulizwa kwa sajili ambayo ameifanya Simba Sports Club, Wana kunyima usingizi? Akasema sidhani kwa Yanga hii yenye Diarra yenye Gamondi, Simba Sports Club mimi hakuninyima usingizi, na maana hawawazi hivi sasa kama nyie ni watani wenu au kama nyie mnaweza kuleta upinzani na Young Africa.
Amoni Musa Kamara. Kaenda hewani. Kaenda hewani. Yanya mkuje Diarra. Sasa hivi Diarra tumbo joto saizi Avit Kigamboni. Tumbo joto atachukua mfungaji bora, kipa bora. Musa Kamara anachukua. Kama uko kipa bora Oroya Jine. Ndio Musa Kamara. Ndio kipa bora msimu huu nakuhakikishia. Kashaanza juzi kaanza. Kaanza bara lake. Hapa hapa mfungi. Sio magoli anamfunga Alisalimu nani au mfungi au Ayubu. Musa kama mfungi magoli kama yale na ni mrefu. Diarra mfupi yule. Kama Zakayo. Mfupi yule. Hapa unamfunga Diarra, hapa achezi. Yeye kaja kule miguu kwa mashambulizi. Sababu kwa namba 6 yule. Ndio amepesa kwa mashambulizi. Akili mwenzake, hapa mfungi Musa Kamara. Ni kipa bora sana. Sasa engineer yeye kamsajili nani? Wachezaji. Yeye kamsajili mchezaji maana nani? Kamsajili Chama, Dube, Baleke, Boka. Mpaka saizi Boka itisiana na Baleke. Sasa hivi ana asa ajivunia ni kukufungiwa kila mwaka anafungiwa tu. Anamtia sana tajiri. GSM anamtia sana. Kafungiwa juzi Augustine Okra. Dola 80,000. Sasa milioni 216. Abi alipe tarehe 3 mwezi wa 9 abi pesa alipe engineer. Azidi kumtazama tajiri wake. Wewe ni mtu hii siasa nyingi kuzinua timu 7 nini ndo kafanikiwa yeye.
Neno la mwisho unawaambia nini mashabiki wa Simba?
Mimi neno la mwisho kwanza na mambo kama mawili. Na laumu bodi ya ligi kwanza. Marefari na huyu mtu anadhamini vilabu 7. Hapa kutumika fia gani? Abi atuambie. Mimi namtuma waziri wa michezo. Waziri wa michezo na naibu wa michezo. Walifuatia swala hili tata shida. Ligi kuu sasa wasema nafasi ya 5, sasa hivi nafasi ya 7. Tushaporomoka. Tuko nafasi ya ngapi? Ya 7. Ndio maana kumbuka siku nikwambiaga, so hatuko nafasi ya 5 jue. Ni dabi namba 5. Sababu wewe hauna refari bora, michuano inachezwa kesho, hata chamana huna, unasema ligi namba 5, sio namba 5 never. Dabi namba 5, sio ligi namba 5. Na watuma sana tena, rudia tena, chonde chonde. Mo azamia hata ligi. Atie bilioni 2. Aizamini ligi Tanzania bara. Aizamini. Kama yeye unaweza kudhamini vilabu, yeye azamini ligi kuu. Aeke Mo Foundation hapo. Lazima ataivaa. Bingwa bilioni 2. Bingwa bilioni 2. Utavaa Yanga Mo Foundation kama utaivaa. Si mdhamini mkuu, jitoe basi. Kwa sababu unadhamini mpaka vilabu. Sasa Mo atakudhamini ligi. Tunamtuma sisi adhamini ligi. Aeke bilioni 2 tu bingwa. Uone kama Yanga hajavaa nembo Mo Foundation. Atavaa si bingwa. Sasa yeye si mdhamini mkuu Mo. Na weka nembo yangu Mo Foundation. Naomba idhamini ligi kuu Tanzania bara. Sababu huwa anadhamini vilabu. Bado vilabu vingapi hapo nakuuliza? Viko 16, 7 na vimebakia. Vimebakia vilabu viwili tu. Simba na mtu mwingine atashinda kumnunua. Na kurudisha nyuma mkataba GSM mgombea mwenza aliokataa nani? Si Babla. Kapambana katoa mabango yale. Ili kocha wangu ahojiwe kishingo. Nembo ya GSM itoke. Haraka sana. Wakatoa mbe utoa uchafu wa GSM. Mimi nataka uchafu ule. Sio tajiri uchafu. Wewe udhamini ukadhamini timu afu ajivunie timu miaka 10. Miaka 10 mbona kwa kanuni kule na ligi mabingwa. Ionekane kidume. Simba kachukua ubingwa miaka 4 mfululizo Buhari. Mo wala kudhamini timu. Miaka 4 Simba. Ubingwa wa kwanza hamna kudhamini Mo. Mo kaidhamini Namungo iko daraja la kwanza huko. Daraja la 4. Hivyo ingia Premier tu. Kajua kanuni za mbana. Akagofa nembo yake basi. Si kama Shafi kafungiwa kwa sababu gani? Si mambo hayo Shaffih Dauda. Kujajili mgombea mwenza na huyu anadhamini vilabu. Hivyo jamani sio fair. TFF kamfungia. Kisa kapewa hela na GSM. Watu walivaa nembo ya GSM mpaka leo hawajalipa hela. Mpaka leo miezi 9. Mpaka leo hawajalipa vilabu. Hela ile nembo GSM kushoto ile mgombea mwenza. Mpaka leo hawajalipwa. Kauza kidau, tusubiri ishapita. Finikeni aika chini ya meza.
Azungumza mpaka leo. Huu ni msimu wa tatu unakwenda. Watu wataki kudai hela zao. Vilabu vyote vina nembo za GSM. Wakadai hela zao. Umemtangaza mtu biashara ule. Ndio maana wenzetu wanaingia chuo cha kike, mikataba feki. Na kutoa mfano mkataba juzi ya Yanga wa maji wa nembo pa nyuma. Miaka 5 ni bilioni 1. Kwa mwaka milioni 200. Kwa mwezi milioni 17. Afu anasema tajiri, tajiri ule, tajiri mwa baba. Katume bilioni 7 usajili, wachezaji 10 yote bilioni 7 je, sema naweza. Hata mpaka sasa hivi anadaiwa. Haya.
Watu wanabeza wachezaji wa bilioni 7.
Wacha beze, saa jui tarehe 8 kinaona. Mwingine sio baba tamba. Tarehe 8 kashafuta bangi zake, tarehe 8 goli 8. 1 bila wazee wakakaa chini. Wanahema. Wale vijana na kasi. Sisi wa timu ya miaka 8 babu Ali nakwambia. Ukishia. Simba timu ya miaka 8. Kama moja viongozi kuna magoli hajauza wachezaji. Sababu Simba ni taasisi jue. Tunamuuza juzi nani? Fred Clubland, tumuuza Onana. Tushauza miaka 3, tushauza wachezaji 7. Wao wanamuuza nani? Unakiwa asali na nyuki, unakiwa asali na nzi, unakimbilia wapi? Hata kimekonea asali, sio kuna nzi. Ile nzi ile Yanga. Inanuka ile. Waingie pale klabuni pale. Sio kwa kuna nzi, kuna pale kuna mbu Jangwani. Dampo iko miaka 1920 dampo iko pale Jangwani. Nikahamisha kama Tabata, mtu hajui. Alafu mtu anashabiki Yanga tu. Dampo iko pale Jangwani pale. Jangwani dampo. 1920 mimi sijazaliwa. Nikamia Tabata dampo ndo takataka zote pale kujenga uwanja pale kuna shimo kubwa. Ndio maana uwanja ujengwe pale. Wakipewa uwanja Simba pia na eneo lake pale Simba Jangwani. Ana eneo pale. Akisema sababu kasoma siwezi kuta mimi matopeni mimi. Nikakaa na mbu kama mkono wangu. Mbu kama mkono wangu hamna barabara. Ndio maana hamna frame kule. Kwa simu ya matopeni hamna frame kule Jangwani. Watajivunia tu studio kubwa ama tamana kule. Ataenda nani kule we? Pale naomba tu leo ipesa tumje pale. Akipesi kubwa ndio maana wanaomba uwanja Mkapa akataliwa uwanja Mkapa. Kwa hiyo Mchambazi uwanja mbovu. Kwa nini pale? Simba kiomba pesa Simba kipewa kwa Mkapa kacheza mechi yake. Yeye bado mtoto. Yeye kaingizia nini? Ule uwanja kujengwa ni Simba. Mkapa 2003 Mkapa katujengea uwanja. Uwanja huu upo mdogo, shamba la bibi. Kakuta basi wana kiu. Abda Majura sasa manusha bali mwenzetu kasha staff Abda Majura. Wana kiu kujenga uwanja, anataka uwanja. Tukajenga uwanja Mkapa ule pale. Asante Simba ile. Wao wataweza. Wao wanaleta kitu gani nchi hii? Ili tupate kumbukumbu nchi hii. Tanga Afrikani. Hamna kitu ulichokipata nchi hii. Hao wanaiga Simba. Kushangilia timu ngeni mwaka 93 tunafungwa sisi pale. Uwanja Uhuru. Goli zozo, goli hizi mbili bila. Mimi niko uwanjani, nimpa mamangu kanga hizi mbili. Foleni hapo makaburi na Wayesi mpaka uwanja Uhuru foleni. Kuingia uwanja Uhuru pindi hicho 93. Mwenyekiti Simba Amiri Baba Mchawi, kocha Kibadeni. Mwenyezi Mungu Baba Mchawi amrehemu. Epa fungwe mzee. Mwalimu wangu wa mpira we pale Mchicha kanifundisha mpira pale. Ah, chini kwa peko peko, shapika pira yake Kariakoo. Akuja pale uwanja Mchicha pale ojenga Failon. Ndio uwanja wake wa mpira. Kaingia hapo kafa goli mbili. Haya sasa. Yanga uzalendo. Umetushinda uzalendo. Ndio Yanga shamgiwa jeni. Pindi hicho sio Simba. Ndanga Afrika ndio maana utagongoazi. Kanda mbili, utopolo. Vitu vyote majina ya kwake yote. Uto. Unajua maana hatari. Zamani pacha Yanga pacha tumbo wazi jue. Chini peku peku tumbo wazi. Ana kibubu tatu. Timu ya kwanza kuvaa jezi ni Simba, kuvaa viatu ni Simba. Kushiki mchaki matano ni Simba Sports Club. Wanalunyasi, Sunderland.
Sasa mimi nikushukuru bwana.
Ya. Haya, asante.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania.
J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.